Au nikuache ukiwasha? Washa basi naona.
Mimi nitauliza.
Ah, poa. Ah, poa. Six uko tayari? Unanipata fresh?
Yeah.
Oh, tuko tayari wote? Bwana Lulu Diva.
Yeah, hi.
Malizana nao.
Diva Divana.
Mwenye maajabu yake.
Yeah, ni aje. Hizi mic zishuke chini kidogo.
Ah, okay.
Yeah.
Vipi maajabu yapo leo kwenye stage ya Wasafi tumewasha?
Ah, lazima. Yeah, lazima.
Ah, utofauti gani ambao utaonyesha leo kuzingatia na show ambazo zimepita nyuma?
Show kali tu. Hamna kitu kikubwa zaidi.
Ndio maana nimekuja na crew leo.
Yeah, of course. I'm always nakuaga na watu ambao wananisupport. Ni vijana wenzangu ambao nao wanahitaji kusapotiwa ili tu wote tusogee. Kwa hiyo wako vizuri sana. Kama ushawahi kuona show zangu nyingi zote hata za tofauti tofauti huko nimekuwa nikiwa nao. Ni madansa ambao wanafanya vizuri na ni wa siku zote, sijai kuwabadilisha. Yeah.
Na pia ni nyimbo zipi ambayo utaperformance kwenye nani, kwenye Wasafi Tour?
Ningehitaji uniangalie sana show zangu afu uangalie ni nyimbo gani. Itakuwa ni surprise kwa mashabiki zangu.
Lulu Diva, Hauna Maajabu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Nataka tujue mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata katika kupitia ile nyimbo.
Ah, ni mafanikio kwamba ni kwanza nimeongeza mashabiki. Kuna mashabiki ambao labda alikuwa si wakongi nyoyo zao kutokana na jinsi ya nyimbo zangu. Wao wamekuwa impressed na nyimbo zangu na wameamua kuanza kunishabikia kwa sababu wameona da muziki huu Lulu Diva anafanya. That was so good kwangu. Lakini pia ukiongelea Una Maajabu ni nyimbo ambayo pia imeniingizia hela kwenye upande wa shows, kwenye digital platforms, lakini pia inafanya vizuri sana, imeniongezea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani Lulu Diva wa mwaka jana na mwaka huu pia unamwangalia katika level fulani ya tofauti. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho pia naishukuru sana ngoma yangu Una Maajabu ya.
Na pia EP yako, manufaa ya EP yako yamekuwaje?
Manufaa pia yangu kwanza imenikuza na imenitengenezea brand kubwa tu sana, imenitengeneza kama Lulu Diva, imemfanya Lulu Diva naye awe katika ile, sijafika huko lakini at least nimeweza kujaribu na kufanya kitu kikubwa ambacho kuna wasanii wengine labda ni wakubwa ambao hawajaweza kufanikiwa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mwanzo ambao nilikuwa ni kujifunza baadhi ya vitu vingi ambavyo nilikuwa nataka kuvifahamu, lakini pia ni bado ilikuwa ni sehemu ambayo ya mimi kujijenga zaidi. Kama nyimbo zangu nyingi, tatizo ni kwamba EP yangu imekutana na corona. Kwa hiyo ilinishindwa mimi kuweza kuisambaza zaidi hasa katika kolabo zangu ambazo nilizifanya international, ikiwepo ya Khaligraph kutoka Kenya na Eddy Kenzo kutoka Uganda. Yeah.
Na pia album tutarajia lini kutoa?
Mwaka huu.
Yeah.
Yeah. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kutoa album, lakini siwezi kuahidi ni siku gani au tarehe ngapi, ni mwezi wa ngapi, lakini ni mwaka ambao natarajia kutoa collab ya.
Lulu Diva, kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wako juu sana wakiona muonekano wako na umekuwa ni mtu wa kupanic sana. Kwa nini unakuwa na panic baada ya mashabiki kukujibu labda comment tofauti?
Muonekano wangu una tofauti gani bro? Wewe ukiniangalia unanionaje?
Ah, kuna baadhi labda picha ukiposti kwenye mikono wanajaji sana.
Mikono imefanya nini? Look at me. Do I look like I have anything wrong? Yani mimi ilinikutaga ni allergy bro. Ndio maana ukiniangalia saizi niko sawa. Ilinikuta allergy ambayo mi niking'atwa na mbu natoka vipele au natoka zile zinaniachia alama. So kila mtu ana allergy yake, mwingine akila nyama, kila nini. So hiyo ni moja ya allergy ilinikuta. Mimi sio kwamba eti kwamba mimi nikiwa msanii nikiwa ni maarufu sasa yani mimi ni kama malaika sasa, hata niking'atwa nikifanywa nini yani niko sawa. No, mimi pia ni binadamu, niking'atwa na mbu na inaniletea effect kama mtu mwingine tu ya.
Lakini wajumbe wanasema unatumia mkorogo.
That is fine, ni yeye ndo anasema hivyo, mimi sijasema. Kila mtu ana haki ya kuongea chochote kile ambacho anajisikia kuongea. Kwa kama yeye anahisi mimi natumia mkorogo, that is fine. Kama yeye ndo kinamfanya anakuwa na furaha, aishi humo. Yeah.
Kuna watu wanajaji kwamba lile jipu letu liko wapi sasa hivi.
Hayo ni maisha yangu personal. Yaani mimi niwe na jipu niwe na mkokoteni, haimuhusu mtu. Kinachotakiwa watu wajali kazi zangu na kusupport kazi zangu. Tunachofeli mara nyingi ni kwamba hivi wasanii tunapokuwa tuna kazi zetu, watu hawasupport. Mtu akianguka ndo wao, kwa nini ameanguka? Na wakati natoa kazi nzuri, nyinyi mlikuwa mnajali maisha yangu. Maisha yangu mimi hayamuhusu mtu yoyote. Cha msingi support kazi yangu. Yeah.
Na pia msanii gani ambao ungetamani kupanda naye kwenye Wasafi Tour uimbe naye pamoja?
Mimi nadhani madansa yangu tu. Umeelewa? Alafu wasanii wengine wote ningependa kuona show zao ili nijifunze kitu kupitia wao. Yeah.
Okay, Lulu Diva, thank you for your time.
Asante sana.